Mambo vipi mtazamaji, wewe ambao unatufuatilia kila wakati kila saa kupitia chaneli pendwa kabisa ya Biomedia, ili uweze kuhabarika, nikwambie karibu sana, uko sehemu sahihi, na kama hujaanza bado kutufuatilia, karibu anza leo na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Rose D. Ukiniita hivyo utakuwa na bamba ile kinoma noma. Nami ni mhabarishaji kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Biomedia. Kwa ajili ya kuhabarika matukio mbalimbali, unaungana nami mpaka tamati katika kujua nini ambacho kimeweka headline. Leo bana, tunaona Lulu Diva amekiri kutoka kimapenzi na aliyewahi kuwa mume wa Hamisa Mobetto. Kweli adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Mume gani? Ni nani huyo? Karibu sana. Bana, tunamwangazia Lulu Diva hii leo. Lulu bana, yeye amesema kwamba ni kweli alikuwa na uhusiano na mwanaume huyo, lakini wakati wanaanza alikuwa tayari amekwisha kuachana na Hamisa Mobetto, na kueleza kwamba hakuna tatizo kutoka na mtu ambaye aliwahi kuwa na uhusiano na mtu mwingine kisha wakaachana. Sasa tatizo liko wapi? Yaani Lulu Diva bwana ameamua kuyasema hayo hadharani katika mitandao ya kijamii, kukiri kutoka na ex wa Hamisa Mobetto, na amesema kwamba hata kama angeficha au asingesema wala isingesaidia kwa kuwa tayari bwana huyo amekwisha kutembea naye, licha ya kwamba alikuwa ni ex wa mtu ambaye Lulu anamfahamu. And by then Lulu ameendelea kufunguka kuwa mapenzi siku zote hayajifichi kama komo tu. Yaani hivyo inawezekana watu walikuwa wanajua kwa muda mrefu tu kuwa anatoka na bwana huyo. So kiufupi nimeamua kufunguka na kuweka wazi jambo hili, kwani si geni na ni jambo la kawaida kwa binadamu. Lakini pia Lulu aliendelea kusema kuwa kama mwanaume amekutongoza na ana vigezo vyote vya kuwa na wewe, kwa nini umkatae? Jambo ambalo utaendelea kuumiza hisia zako. Hivyo jambo hilo kwangu ni la kawaida. Sasa Lulu bana aliweza kuzungumza na waandishi wa habari, na waandishi wakamuuliza ni kweli alikuwa na Calvin. Huyu Calvin bwana ni mwanaume ambaye aliwahi pia kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto, na mahusiano yao yalikuwa ni mazuri. Tuliona walifurahia sana kwa nyakati ambazo walikuwa pamoja, lakini mwisho wa siku wakaachanaga rasmi. So mara tu baada ya kuachana, tukaona tetesi na vishara vidogo vidogo kupitia mitandao ya kijamii kwamba Calvin ambaye ni ex wa Hamisa Mobetto tayari alikuwa ameingia kwenye huba zito na Lulu Diva. So mara ya kwanza Lulu bana aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari, lakini alikataa. Sasa hivi ameweza kufunguka kwa kuona kwamba hata kikaa kimya haisaidii chochote, kwa sababu mapenzi huwezi ficha, ni kama komo tu, kama unalo basi litaonekana, hata ukivaa ushungi bado litaonekana. Anyways, mambo yako hivyo bara. Inawezekana pia zile tetesi za chini chini kwamba Hamisa Mobetto na Lulu Diva hawazungumzi, wana ugomvi, wana ugogoro. Inawezekana ni kwa sababu tu alimchukua ex wake. So maisha labda hajapendezwa, even if tayari ana ndoa yake na mambo kama hayo. Unafikiri sababu ya wawili hao kutokuongea itakuwa ni hii ya Lulu kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Kelvin ambaye pia aliwahi kuwa naye Hamisa Mobetto? Ama wewe unazungumziaje hili? Andika maoni yako, comment yako, tutaweza kuiangazia next video. Hongera sana kwa kuendelea kuitazama na kuifuatilia Biomedia. Karibu kunako update mbalimbali. Uwe na wakati mwema mtazamaji.